Tukio hilo limetokea majira ya jioni katika kijiji cha Inyala, kata ya Inyala, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ambapo chanzo cha mauaji hayo kikihusishwa na wivu wa mapenzi. Na hapa ndugu wa marehemu na wakazi wa kata hiyo wanaeleza hali ya tukio hilo.
Ya huyu aliyekuwa anaishi naye, kwa sababu ameanza naye karibuni, kwa hiyo alionyesha dalili kwamba kidogo wanapishana pishana. Kwa hiyo dalili zile zilipoonekana tukawa tumewakalisha na kuweza kuwaweka sawa, na kabla hawajavuta muda ndio inatokea tukio hili.
Imetuhuzunisha sana. Unajua sisi tumekuja kupata taarifa mida saa 12 jioni kwamba bwana kuna tukio la sister yenu kama kauawa hapa, lakini sasa hatukuweza kujiridhisha haraka mpaka tusubiri uongozi wa serikali. Kweli tumeenda polisi pale, wameenda katoa taarifa, wakaja pale kuangalia kweli sister yetu kauawa. Lakini katika masuala ya kuuawa kama alivyoongelea mzee, ndo kama hivi kuishi na mwenza lazima hivi vitu jaribu kuvichunguza sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Inyala Manamba Tebela ameeleza namna alivyopata taarifa ya mauaji hayo na kueleza chanzo halisi cha mauaji hayo.
Jukumu la kufunga ofisi na kwenda sehemu ya tukio na kumkuta marehemu ameshafariki na mwili mzima umetapakaa damu tupu. Za awali nilizozipata hawa watu ni kwamba imesemekana mume wake ndiye alifanya hilo tukio, kwa sababu mume wake nilimkuta naye akiwa hali taabani, kwa sababu ilisemekana baada ya kufanya mauaji alikunywa sumu. Kwa uchunguzi wa jeshi la polisi pamoja na si viongozi, alitumia shoka. Hizi shoka zetu za asili za kutenyea kuni ndizo alizozitumia kwa ajili ya kumkatakata kichwani, kwa sababu sehemu ambayo tulipata majeraha ni kichwani, kukiwa na majeraha makubwa matatu ambayo ilionekana alikata kwa nguvu zote mpaka kwenye ubongo.
Naye mkuu wa kituo cha polisi Inyala, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Christopher Zambi amewaasa wanaume wa kata hiyo kutokujichukulia sheria mkononi bali wafuate taratibu zilizopo.
Sisi wanaume tunaoufanya haukubaliki, na utaona kawaida kwa sababu unahadisiwa tu, lakini ukifika kwenye eneo la tukio ukaona kilichofanyika, nafsi na kuuma. Kwa hiyo tuna nafasi sasa sisi wanaume, moja, tupunguze matukio ambayo kupiga wanawake bila sababu za msingi. Umemchoka mwanamke, hatua zipo za kuachana naye, za kutengana naye. Sheria imeweka mazingira. Kuna mazingira maana yake unaweza ukatengana na mke wako kwa muda ambao mahakama itakuwa imetoa maelekezo.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Nikiripoti kutoka nyumbani kwa marehemu Rebecca Kinyunyu, ITV.